Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amefanya uzinduzi wa kikundi cha wajasiriamali cha Umaskini ni Adui. Uzinduzi huo umefanyika katika skuli ya Salim Turki, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Katika uzinduzi huo, wajasiriamali hao wamesema kuwa wanaomba sehemu ya kufanyia biashara na wanahitaji soko la uhakika ili kuweza kujiinua kiuchumi. Naye Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema atawapatia mlango wa kufanyia biashara ambao utaweza kutangaza biashara yao, na pia ametoa takriban ya shilingi 500,000 ili kuendeleza biashara kuwa bora zaidi.
Mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo siku nzuri kuweza kufika hapa katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa kikundi chetu kinachojulikana kwa jina la Umasikini ni Adui. Lakini pili, nachukua fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa kikundi cha Umasikini ni Adui kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika kuzindua kikundi hichi. Hakika hii ni heshima kubwa na ni heshima ya dhahabu, na niseme nimeipokea kwa mikono miwili, na heshima hii ya mwaliko huu nitaitunza, na kwa kweli kuitunza kwake ni kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kikundi hichi kinaimarika siku hadi siku na kinakuwa mfano kwa vikundi vingine. Ndugu washiriki katika tukio letu la leo, pia nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Mpendae. Niseme kwamba Jimbo la Mpendae ni jimbo langu, ni jimbo ambalo ndio limenifunza mimi siasa, nikiwa mwenyekiti wa jimbo la Mpendae, kakangu Adinani akiwa ndio katibu wa jimbo hili kwa upande wa vijana. Kwa hivyo pamoja tulikuwa kwenye kamati ya siasa ya jimbo la Mpendae. Wakati ule katibu wetu wa jimbo alikuwa ni babangu Mzee Kundekuwa ambaye mpaka leo yupo. Kwa hivyo zipo sababu za kwa nini Mzee Kundekuwa hadi leo amekuwa katibu wa jimbo. Unastahili pongezi, na niruhusu nikwambie kwamba wewe ni mlezi, wewe ni baba, wewe ni jasiri, mwongoza njia. Hongera sana na Mungu akusimamie. Kwa hiyo ninayo furaha ya kwamba leo nipo nyumbani, lakini vile vile nashukuru na nakupongezeni kwa maandalizi haya mazuri. Kabla ya kuingia humu ndani kupata nafasi ya kukata utepe, lakini pia kukagua baadhi ya miradi ambayo inafanywa na kikundi hichi, kwa kweli mnastahiki kila sababu ya kusaidiwa, mnastahiki kila sababu ya kuwezeshwa, na mnastahiki kila sababu ya kutiwa moyo na kuhakikisha kwamba kikundi hichi kinaimarika siku hadi siku. Lakini vile vile nimepata maelezo ya kwamba bidhaa zile mlizoona hapo ni kama sample. Ziko bidhaa nyingine ambazo zinaendelea kuzalishwa ikiwemo sabuni za vipande pamoja na bidhaa nyingine za mikono. Mimi niseme na mambo kama mawili ambayo nimekuja nayo. Kwanza, Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inayo sehemu ya uwezeshaji ambao uwezeshaji ule umejikuta zaidi kwa vijana. Lakini kwa mujibu wa sheria iliyowekwa sasa hivi, mfuko wa uwezeshaji unasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Uwezeshaji. Kwa hivyo hata ile fedha inayotoka halmashauri, ile 10% ambayo vijana wana asilimia yao, wanawake wana asilimia yao na watu wenye ulemavu wana asilimia yao, imeingia pia katika mfuko wa uwezeshaji. Ninachokiahidi kwenu ni kushirikiana na kuhakikisha kwamba ile keki ya halmashauri na nyinyi mnaipata, kwa sababu mumeonyesha mfano. Anapokuja kiongozi yoyote, anapokuja mkaguzi yoyote kutoka serikalini, akiona kilichofanywa hapo hawezi kupindisha, kwa nini msipewe fedha zile? Asante. Kwa hivyo tutashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye anaingia kwenye vikao vyote kulipigia debe hili suala la kikundi hichi cha Umaskini ni Adui kuwezeshwa kuweza kuwasaidia wengine. Lakini la pili nililokuja nalo ni suala la wanachama. Tumepata taarifa hapa kwamba kikundi hichi kilianza na wanachama 12.
Baadaye wameongezeka, sasa hivi tumefikia wanachama 25. Mwitikio sio mkubwa sana. Lazima tujipange kuongeza idadi ya wanachama katika mfumo uliokuwa mzuri, kwa sababu nayo kuongeza idadi ya wanachama pia inatakiwa kuangaliwa kwa umakini zaidi, maana wakati mwingine wingi wa nzi unakuwa ni ukubwa wa maradhi.
Kwa kweli.
Lakini chini ya uongozi huu mnaouona hapa, naamini mtaongeza idadi ya wanachama kwa muundo mzuri. Kwa mfano, watu 25 hawa wanaweza wakaendelea kuwa kwenye kikundi, lakini mkaendelea kushajisha wanachama wengine ambao hao mkaanza kwanza kuwapa mafunzo ya kuwajenga kuwa tayari kujiunga ndani ya kikundi hichi. Msichukue tu mkaja mkawaleta moja kwa moja kwenye kikundi. Wengine wanakuwa hata nini malengo ya kikundi hawajajua. Kwa hivyo tunaongeza watu wengi, wengine wanakuwa hawavivu, hawaji kwenye vikao, hawako tayari. Kwa hivyo kwenye hilo ni kuongozeni kwa mfumo huo, mtafanikiwa. Mnakaa kama mnawapa kwanza mafunzo, kama darasa la itikadi linakuwa, mkiona sasa wamemaster na wana uchungu wa kuwemo ndani ya kikundi, mnawaingiza huku, mnapata kuongeza ile idadi kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimefarijika, na mimi pia naungana na mheshimiwa mwakilishi hapa ambaye pia ni naibu waziri kwamba tutasaidia kikundi hichi bega kwa bega. Lakini nimepewa changamoto kwamba kuna ukosefu wa sehemu rasmi ya kufanyia kazi, na mkasema ni vyema zaidi angalau mkapata maduka kwa maeneo ya Mji Mkongwe, kwa sababu bidhaa zenu zipo kitalii zaidi. Mimi niseme changamoto hii nimeipokea, na kwa sasa naomba nizungumze au nitoe ahadi moja, nitakuulizeni kwamba kabla ya kwenda kutafuta maduka Mji Mkongwe, tunajenga uwanja wetu wa Amani pale, uwanja wa kisasa, uwanja mkubwa, mamilango ya maduka ya kutosha yatakuwepo. Nitakachojitolea mimi kwa kuanzia, kwa sababu Mji Mkongwe bado hatujapata, ni kukupeni mlango mmoja maeneo ya Amani mkafanye biashara. Pia nitakusaidieni mutengeneze tangazo lenu la kutangaza bidhaa zenu, muniletee tangazo hilo, nitalipeleka ZBC na litarushwa bure. Dr. Mwinyi oye! Itakuwa pia ni mchango wangu mwingine kuhakikisha bidhaa hizi watu wanaziona, wanazisikia kwenye redio, wanaziona kwenye TV, wanajua wapi zinapopatikana, wanatangaza mpaka na bei zake, wanakuja wananchi wananunua, kikundi kinakuwa. Lakini nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana na kumpongeza mama yangu Mheshimiwa Rahma Kombo, diwani wa viti maalumu kutokea wilaya ya Amani. Kwa kweli yule mama nampongeza sana na namshukuru. Mpendaye oye! UWT hii tunayoiona leo Mpendaye, tutake tusitake, nguvu za yule mama ni kubwa. Najua zipo na nguvu za watu wengine akiwemo katibu wetu Kundekuwa, lakini mama Rahma naye nampongeza sana. Lakini pia nampongeza sana katibu aliyopo sasa hivi, mama yangu Mama Mariam Laban, kwa kweli hongera sana sana. Mama yule ni katibu na ni katibu kweli kweli, hayumbishwi. Ukweli anausema ukweli, nyekundu anasema nyekundu, kijani anasema kijani, alimradi mambo yaende na wanawake wampendaye wanyanyuke. Jamani, kweli si kweli? Tumpigieni makofi mama yetu. Lakini katibu ana mwenyekiti wake ambaye anasimamia siasa za kina mama, dada Zuena, na yeye nampongeza sana. Bila kusahau wametajwa hapa waheshimiwa ambao ni waanzilishi, na kwa kweli mimi ni mama zangu, Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, Asha Mshua, nampongeza sana kwa kweli, salamu zimfikie, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri hadi leo kikundi kimefika hapa. Mheshimiwa Sada Mwenda ametajwa hapa, na yeye ni champion. Kwa hivyo nawapongeza wote, kwa sababu naamini bila ya wao kushikana mikono, pengine kwa namna moja au nyingine tusingefika hapa tulipofika leo. Kwa hivyo nawapongeza sana.
Mwisho kabisa kabisa, naendelea kuwapongeza na naendelea kumshukuru Mheshimiwa Mwakilishi. Kwa kweli unawalea vizuri na unafanya kazi yako jinsi inavyotakiwa. Mimi na wewe tuendelee kuombeana kwa Mwenyezi Mungu kwamba lengo letu la kuwatumikia wananchi wetu na wanachama wetu liweze kutimia, na inshallah kwa miaka 5 hii yote watu watatupima kwa kazi zetu ambazo zinaonekana. Mheshimiwa Mwakilishi, hongera sana na Mheshimiwa Naibu Waziri. Nipelekeni salamu pia kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Taufik, anafanya kazi nzuri, anafanya kazi kubwa, tunampongeza, tunamshukuru. Na madiwani wetu ikiwemo Mheshimiwa diwani hapa wa wadi ya Mkindani, mama yangu Sharifa, na kupongeza, na kwa sababu pia na wewe ni miongoni mwa watu walionilea, kwa hiyo nimekuwa zao lako, kwa hivyo nakushukuru sana na kupongeza. Kazi iliyofanyika yani ni kazi, sina mimi la kuzungumza, na mimi nimekuja na kazawadi kadogo ili kuchochea maendeleo ya kikundi hichi. Kwa hivyo leo mimi nitachangia kikundi hichi kiasi cha shilingi 500,000 kwa lengo la kufanikisha uzalishaji unaofanyika kikundi hichi. Kwa hivyo baada ya kusema hayo yote, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke rasmi kwamba kikundi chetu cha Umaskini ni Adui nimekizindua rasmi. Asanteni.
Jina langu ni Rayani Hamadi Faki kutoka VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online